Dakta, imegonga saa 6 dakika 35 Afrika Mashariki. Karibu kwenye NTV Sasa, siku kuu leo ambapo tunatarajia matokeo ya KCPE mwaka 2021 kutangazwa. Jukwani pale ni maafisa mbalimbali ambao tayari wanamsubiri waziri wa elimu Profesa George Magoha. Awali wakiingia pale, nimemwona mwenyekiti wa tume ya kuajiri na kusimamia walimu TSC Bi Nancy Macharia. Vile vile nimemwona katibu mkuu wa muungano ule wa walimu Bwana Collins Oyuu ambaye alichukua kutoka kwa Wilson Sossion akiwa amekaa na wenzake pale kama Akelo Misori ambaye ndiye katibu mkuu wa ule muungano wa shule sekondari KUPPET. Ni baadhi tu ya wale maafisa ambao wamefika mahali pale, wadau mbalimbali katika sekta ya elimu pamoja na pia muungano wa wakuu wa shule za msingi KEPSHA Bwana John Nzioka ambaye ni mwenyekiti, pia nimemwona awali akiwa amekaa jukwani pale kuweza kusubiri matokeo haya yakisomwa, wawe wanadondoa na kupata kila kinachoendelea. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tuarudi pale ili kujua kinachoendelea. Kwa sasa naomba nikuregeshe hapa studioni ambapo mbali na hayo, leo ni siku ya taswira ya taifa na hatuwezi kufumbia jicho yanayoendelea nchini Kenya. Moja ni kwamba tayari dirisha limefungwa la uhamisho na muda wote kutoka sasa tunatarajia kwamba mchujo utakuwa unaanza katika vyama mbalimbali, tayari vingine vimetangaza siku zao. Na studioni niko na Juliana Cherera ambaye ni naibu mwenyekiti wa IEBC. Pia kwa njia ya Zoom tutakuwa na Joy Brenda Mudivo ambaye ni mwanasheria mchambuzi kuweza kuangalia maandalizi haya yako namna gani. Karibuni sana mabinti studioni. Karibuni, karibu Juliana.
Asante, asante sana Lufti.
Naam. Na moja kwa moja uchaguzi ni Agosti 9. Na tunajua kwamba tayari kuna ule mwanya ambapo mlisema watu waweze kuleta orodha hii ambayo inafaa kufika katika afisi zenu baadaye siku 14. Kama mtu hataridhishwa na mambo ya uchaguzi na orodha ya vyama, ana siku 14 kukata rufaa ili aende labda kama mgombea huru ama mgombea binafsi. Haya yote na kalenda hii yenu, unaweza tupa picha tu kwamba mtazamaji na anayegombea aipate namna gani ili ajue sipitwi na chochote. Kalenda yenu IEBC.
Asante sana. Ndiyo, mwaka huu tunafanya uchaguzi na kama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka tumejitayarisha vilivyo kuhakikisha kwamba tunafata ile mipangilio ambayo imewekwa. Kumbuka uchaguzi sio kipindi tu ambacho ni kipindi kimoja, ni kipindi ambacho kinachukua miaka 5. Tunaanzia post election, alafu tunaenda katika kipindi chenyewe cha uchaguzi, alafu pre-election. Sasa tumetoka katika ile pre-election, tuko karibu kuingia katika kile kipindi cha uchaguzi wenyewe. Pale tulipofika, tumefika mahali ambapo sasa vyama sasa vimemaliza kazi yao. Tunawatarajia tarehe 9 Aprili watuletee orodha ya majina ya wanachama wao. Na pia siku hiyo hiyo ni deadline, wanaweza kutuletea kabla, kwa sababu sheria inasema on or before. Kwa hivyo wanaweza kutuletea kabla tarehe 9. Na pia siku hiyo hiyo tunatarajia kwamba watatuletea list ya candidates wao ambao watajiunga katika kinyang'anyiro cha parties primaries, na watatuambia majina na tarehe ya uchaguzi huo wa vyama na mahali, the venue ambao watafanyia.
Hayo ya kueleza pahali pa kufanyiwa mchujo pamoja na majina, mnafaa kupata orodha hiyo kufikia tarehe ngapi?
Tarehe 9, tarehe hiyo hiyo ndio mwisho.
9 mwezi. Hiyo hiyo tu bado ya kuleta orodha ndo pia watasema tutafanya lini, tutafanya wapi.
Tutafanya lini na tutafanya wapi.
Naam.
Na pia katika ule uchaguzi wao tunatarajia kwamba watafata katiba ya chama na watafata zile nomination rules. Unakumbuka mwaka uliopita, pale Oktoba, Novemba, Disemba tulikuwa tunataka political parties, vyama, watuletee nomination rules, na tukaenda mbele nyuma mbele nyuma na wao, lakini tulipofikia Disemba, mwisho wa Disemba, vyama 82 na viwili walikuwa tayari washa comply na zile nomination rules. Kwa hivyo kufikia sasa, wakati wanafanya uchaguzi wa vyama, watatumia zile sheria ambazo wao wenyewe wameandikisha kwamba watazifuatizia, katiba ya chama na nomination rules.
Naam. Mbali na katiba ya chama na sheria za uteuzi, IEBC itacheza sehemu gani? Mtakuwa na maafisa wangapi labda kwa kila kituo cha chama ambacho wanafanya mchujo huu kufuatilia, ama hayo ni yao?
Sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba party primary zimefanywa kulingana na sheria. Kwa hivyo macho yetu yatakuwa hapo.
Yatakuwa hapo kutoka Nairobi ama yatakuwa hapo moja kwa moja pale?
Yatakuwa hapo kutoka Nairobi na huko mashinani. Kumbuka
Kwa ufupi, mna maafisa wenu watakuwa katika.
tuna maafisa mashinani mpaka kiwango cha constituency.
Aha.
Hao ndio wanaitwa wale returning officers.
Naam.
Kwa hivyo macho yetu yako hapo, na pia hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na ushirika wa Registrar of Political Parties.
Naam. Tunajua tarehe maalum kabisa ya kampeni kutoka Mei 29, sio watu watakuwa wanajimwaga kabisa katika kabla ya kipindi kile. Hapa nyuma mmeweka mikakati gani? Manake kinachoendelea sasa, mkisema kwamba kampeni zitaanza tarehe 29 hadi Agosti 6 ndio tutakuwa mnafunga, ni kumaanisha tunachokiona sasa si kampeni,
Kulingana na sheria si kampeni, maanake kampeni zinaanza tarehe 29 Mei, alafu tunamalizia siku mbili kabla kufunga tuingie tarehe 9 ya uchaguzi.
ni nini? Mei. Ehe. Ehe.
Tumekuwa tukisema bado ule wakati rasmi wa kufanya kampeni haujaanza, lakini tumeona shughuli hizo zikiendelea. Macho yetu sasa imeenda katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafata sheria za Election Code of Conduct. Kumbuka tarehe 20 tuligazette siku ya uchaguzi, na kitendo kile kinafanya Election Code of Conduct ianze kufanya kazi na Election Offences Act kuanza kufanya kazi.
Naam.
Tuna kamiti katika IEBC ambayo wana enforce ile code of conduct. Kwa hivyo kuanzia hapo macho yetu sasa ilikuwa ni kuangalia yule ambaye anaongea vibaya, anaongea mambo yasiyofaa, tunawaita waje watueleze wanamaanisha nini, kwa sababu tunataka tukiendelea na msimu huu tukifika tarehe 9 Agasti tusikuwe na uchaguzi ambao watu wamekwaruzana, watu wameleta sintofahamu, sio na heshima.
Naam. Koseshana heshima, sintofahamu.
Ndio.
Naam, tutakuwa tunarudi hapo manake bado huja nijibu kama tunachokiona kule, kwa mfano magharibi, Azimio lipo hii leo, Kenya Kwanza itakuwa Kwale, jana ilikuwa Malindi. Hii mikutano ya halaiki tunayoiona kama si kampeni ni nini? Lakini Bi Cherera anasema subirini tarehe 29 Mei ndo mwanze kampeni. Mwachukulia hatua gani ambao wanapiga kampeni sasa? Joy, labda tukulete kwa njia ya mtandao. Je, unaona anavyozungumza Bi Cherera studioni na maandalizi yao ni sawa ama wanasiasa wanapata mianya kuvunja hizi sheria na kuendelea na wanavyofanya, bora wachaguliwe waingie kwenye viti?
Wajua, katika masomo yangu ya sheria na masomo yangu pia ya siasa, kuna vitu viwili ambavyo naona haviambatani: sheria ilivyoandikwa na sheria tunavyoitafsiri. Unapata kama katika siasa zetu za Kenya, kampeni za awamu ya pili inaanza siku ambayo wale ambao walichaguliwa wameapishwa. Wakimaliza kuapishwa hivi, wenzao washaanza kampeni za kujiandaa kwa uchaguzi ambao unaokuja.
Naam.
Kwa hivyo Kenya ni kama ambaye kampeni hazisimami, lakini jambo ambalo limeandikwa katika sheria ni kwamba kuna awamu spesheli ya kwanza hizi kampeni za cheche ya hali ya juu. Pengine siku moja kama jamii tutafika mahali ambapo hata sisi hatujasisimuliwa na siasa kiwango ya kuacha kazi zetu kwamba tunafuata wanasiasa. Kwa maana ukiangalia nchi nyingine, hata ukitoka barabarani usimame juu ya gari useme ni kampeni unafanya, hakuna mtu ambaye atatoka kuja kukuangalia unafanya nini, watashindwa kama una kichao, shida yako ni nini. Lakini Kenya watu tuna msisimuko na siasa. Kwa hivyo mtu atasema mimi nilikuwa tu katika pitapita zangu, wananchi wenyewe wameniambia lazima niwahutubie. Kwa hivyo unapata kwamba kuna mianya ambayo utasema kwamba yangu si kampeni, ilikuwa mkutano wa empowerment, ulikuwa mkutano wa kukutana na wananchi. Mimi nilikuwa tu naenda zangu, sina shughuli, alafu najipata niko mahali ambapo lazima nizungumze na watu wangu. Kwa hivyo hiyo mianya ndio inatumiwa siasa kuendelea na kampeni kwa ambao.
Brenda kidogo tutakukata, labda tusamee kidogo, manake tunakatiza matangazo yetu ya kawaida ya Taswira ya Taifa na kukupeleka moja kwa moja katika jumba la mitihani. Profesa.